Kwa majina naitwa Annastra Aliphonce, ndio diwani wa kata ya Kibeta, mwanamke pekee wa kuchaguliwa manispaa ya Bukoba mjini. Mimi nimeandaa hiki kitu kwa sababu ya kuwaunganisha wakina mama wenzangu, kwa sababu mimi mwenyewe najua shida za wakina mama tulizonazo. Nimewaunganisha ili tuwe kitu kimoja, tuweze kuleta maendeleo kwenye kata zetu. Unajua wakina mama tukiungana tunasaidia vitu mbalimbali vya kiuchumi, kwa sababu sisi tunachokitaka ni kutaka kuinuana kiuchumi wakina mama. Kwa hiyo nimeandaa hiki kitu ili kila mtu alete anachokifanya kwenye mikono yake, kinachomuingizia kipato, na anaweza akaishije kwenye familia yake, kwa sababu sisi ambacho hatukitaki, tunataka wakina mama tusaidiane na wakina baba, kwa sababu familia ambayo inasaidiana na ndio inayokuwa familia iliyo na maajali mengi. Lakini wanaoenda mahospitalini wanasema damu haipo. Nikaona naweza nikawatafuta wakina mama wenzangu, tukashirikiana tukatoa damu salama. Kuna wakina mama ambao wanajifungua na kufa kwa kukosa damu. Nikaona tukishirikiana tukachangia hiyo damu, tayari na sisi tutakuwa nyuma yake Mama Samia tumsaidia, na yeye akajua kwamba nyuma yake kuna wakina mama ambao wanajali kama yeye.
Mengine ya kiuchumi hayo unasema?
Kiuchumi, yani mimi unayeniona hapa, mimi ni mwanamke pamoja na kuwa diwani, ni mwanamke ambaye ni mjasiriamali. Nilianzia kwa kidogo kidogo kidogo, lakini hapa nilipo naweza nikakwambia na nyumba zangu na viwanja vyangu kwa vya kwangu ambayo sio vya mwanaume. Lakini hivyo vyote vinatoka kwa kudhubutu. Nakuta mwingine anakukatisha tamaa, anasema "Hey, kwani wewe utanuaje sehemu, utajengaje nyumba wakati uko kwa mwanaume?" Lakini mwanaume kama anajua unavyopambana, hakuna mwanaume anayechukia mwanamke anayepambana. Wakina baba wote wanapenda wakina mama wanaopambana, kwa sababu baba anaweza akaugua, baba anaweza akatoka. Sasa wewe kama hujatoka nyuma unajua kujishughulisha, ndio unaona watu wengine wanafanya mambo ambayo hayastahili. Naona bado uhitaji wa damu bado unahitajika sana. Kwa hiyo nawaomba wakina mama wote, wakina baba, vijana, tujitokeze kwa wingi tutoe damu salama, kwa sababu hiki kitu ndio kinacholeta uhai wetu.
Naitwa Eliana Elias Tibejuka, ni katibu machinga Bukoba Manispaa. Naomba niongee na Watanzania siku ya leo. Naomba Watanzania tujitokeze kwa wingi na tujenge tabia ya kujitokeza mara kwa mara katika zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa wamama wanaojifungua kwa ukosefu wa damu, lakini tuokoe watu wanaopata ajali, tuokoe pia uhai wa watu wa ugonjwa wa selimundu. Kuchangia damu ni zoezi la sadaka kwa kweli, kwa sababu kuokoa mtu ambaye anaenda kupoteza uhai kwa ukosefu wa damu, alafu damu yako ikawa msaada kurudisha uhai wa huyo mtu, ni sababu kubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo tujijengee tabia ya kujitolea kutoa damu kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu wengine. Pia napenda kuongea na Watanzania wenzangu, tuache vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tuache vitendo vya ukatili wa jinsia. Kuna vitendo vingi vinafanyika majumbani, lakini kumekuwepo na wingi kubwa ambalo ni hatari sana la kuiba watoto. Ni unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa kweli. Kwa hiyo tushirikiane sisi Watanzania bega kwa bega, kwa sababu hivi vitendo vya uhalifu vinaturudisha nyuma maendeleo yetu, vinaturudisha nyuma kiuchumi, na ni dhambi pia mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa ili tupate taifa lililo safi, tujenge uchumi wetu, tujenge maisha yetu katika amani na utulivu, kama kauli mbiu yetu ya Tanzania inavyosema, tunajivunia amani. Tuache hivyo vitendo, tuungane na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, mama yetu mpendwa, kwa kuna waziri wetu Mama Gwajima, kupinga ukatili wa kijinsia. Tutoe taarifa pale unapojitokeza uhalifu, lakini sisi wenyewe tuwe mabalozi kwa kuvikataa hivyo vitendo vya ukatili.
Majina.
Mimi naitwa Judith Kaluma, ni mkazi wa kata Kibeta, mtaa Kibeta. Ni mjasiriamali wa kikundi cha Uwezo na ni mwanamke pia. Nimewiwa kuchangia kutoa damu kwa sababu wanawake tunapata matatizo mengi katika kujifungua, mwingine anafanyiwa operation, anakosa damu. Kwa hiyo na mimi naona niwe mmoja wao kuchangia damu ili mwenzangu akipata na tatizo asihangaike, ili apate cha kujisaidia. Ambia wakina mama wanaonisikiliza na wanaonitazama wawiwe kuchangia damu.
Ndugu yao au rafiki yao ikamsaidia hiyo damu.
Kwa majina naitwa Boniface Meza, mratibu wa mkoa wa damu salama. Kwa sasa hivi mwezi wa 12 huu shule zikiwa zimefungwa, hali ya upatikanaji wa damu salama kwa kiasi fulani ni nzuri. Maana yake malengo yetu kwa mwezi tuwe na chupa 180 mpaka 240. Kwenye stoko yangu sasa hivi nina wastani wa chupa 180. Kwa hiyo tuko vizuri kwa sababu ya mwitikio wa watu wa huku. Kingine kinachochangia tuwe na mwitikio mzuri ni shule za huku ziko tayari kuchangia na makanisa na watu mbalimbali na misikiti. Kwa hiyo kwa mwezi huu tuna hali nzuri, na wananchi kusema kweli mwitikio wao ni mzuri kwa sababu wanakuja pale government kujitolea kwa hiari bila kutafutwa. Kingine ningependa kuwasihi tu jamii kwa ujumla, swala la damu ni swala muhimu sana. Tunapokuwa tunatangaza kampeni, mnaomba muwe mnajitolea kwa wingi zaidi, kwa sababu mfano kama leo tuko Kibeta hapa, wamama wametualika. Mimi kama mratibu wa mkoa nilivyopata mwaliko wao nimekuja mara moja. Kwa mwezi ni uniti 180 mpaka 240. Kwa sasa hivi nina 180, maana yake sina upungufu, ila nina stock. Ndio maana hata ajali ya juzi tulipata ajali Ijumaa, tumeikava, hakuna mtu ambaye amelalamika kwamba amekosa government damu, kwamba tumepata ajali na waliopata damu wote wagonjwa ambao waliandikiwa na daktari wapate damu wamepata damu. Kwa hiyo sina upungufu, ila tunaposema tuongeze kwenye store, maana yake hatujui ya kesho. Maana yake lazima kila siku unapoamka store yako iwe na chupa zisizopungua, nimesema hapa 180 mpaka 240. Maana yake sasa hivi nina 180, maana yake niko kwenye ndani ya mwezi mzima kwenye store yangu ya kuweza kusupply mkoa mzima au hospitali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.